Ya, inawezekana. Mchawi wao wanakuambia ni majeraha, kwa sababu unatazama kwa mfano mtu kama Yao Yao. Msimu huu amecheza mechi chache sana na amekosa mechi nyingi sana muhimu ambazo labda pengine angekuwepo Young Africans kuna kitu kikubwa pia kingeongezeka kwenye timu yao. Kwa hiyo sidhani kama kuna uhitaji huo tena wa kwenda sokoni na kutafuta quality nyingine zaidi ya hii iliyopo Young Africans, kwa sababu anaondoka Yao Yao, yupo Israel Mwenda toka ameingia kwenye kikosi dirisha dogo anafanya vizuri tu. Kushoto huku yupo Boka, lakini bado kuna concern kwamba watu wana mashaka na kiwango cha Kibabage as a fullback. Amekuwa ni mchezaji ambaye hakui ama haboreshi kiwango chake, yani anacheza kwa mazoea. Kibabage ambaye alisajiliwa Yanga misimu miwili mmoja na nusu iliyopita amebaki kwenye kiwango chake kile kile ambacho ni cha kawaida. Kwa hiyo kuna ubora fulani unapungua endapo anakosekana fullback namba 1 wa kushoto Shadrack Boka. Lakini pia hata Boka kwake yeye ukiangalia bado ni fullback ambaye pia naye ana mapungufu yake, na moja wapo ni beki ambaye hawezi kukaa fit kwa muda mrefu. Yani ni injury prone. Kwa hiyo kama Young Africans inaweza ikawapendeza, wanaweza wakarudi sokoni zaidi kuboresha eneo la fullback ya kushoto, kwa sababu unayemtegemea sio mchezaji wa kumtegemea sana Boka kwa sababu ya injury zake za hapa na pale. Ni fullback mzuri, mzuri sana, lakini sio tegemezi, kwa sababu mchezaji anapokuwa hachezi mara kwa mara kwa sababu ya majeraha, huwezi ukamhesabu kama ni mchezaji tegemezi kwenye kikosi chako. Kwa hiyo ni eneo ambalo mimi nadhani kama Young Africans watapata a very stable fullback upande wa kushoto ambaye una uhakika atacheza mechi nyingi sana mfululizo kwa kiwango kizuri, then wanapaswa kwenda sokoni kuongeza mtu huyo pembeni. Alihusika kwenye magoli karibia 13 kwenye ligi. Msimu huu kihesabu magoli na assist tayari amechangia mchango wa magoli 15. Magoli 13 kwenye ligi, ana assist 2 kwenye ligi msimu huu. Kwa hiyo kidogo yani unapomuondoa Clement Mzize na una wastani wa kuondoa magoli 10, yani unaondoa magoli 15 kwa average katika msimu wako. Sasa unampata nani tena replacement? Mchezaji ambaye sio tu forward wa katikati, yani sio mshambuliaji namba ambaye anasimama kati, lakini forward wa pembeni. Unampata nani mwenye goal contribution kama hizo forward wa pembeni kirahisi? Inakuwa ni ngumu, lakini hapo sasa ndipo engineer inabidi aonyeshe ule mwamba wake kwamba yes, ana jicho la kuscout wachezaji, kwamba hajawahi kushindwa. Na ana watu ana maagent wazuri wa kumtafutia wachezaji. Kwa hiyo anaweza akakubali ku make deal la Mzize kuondoka Young Africans, lakini kama wanaoletwa ndo wao kina Ikangalombo, basi kuna
Kwani wewe una shida ni Ikangalombo?
so ni mchezaji mzuri wa kawaida, ni mchezaji mzuri wa kawaida, lakini sio mchezaji ambaye ana impact hiyo unaitarajia kwamba ni mchezaji ambaye atakupa consistency kama anaokupa Clement Mzize, kwa sababu mwisho wa siku hawa wachezaji ambao kutoka nje wanakuja na vitu vyao vingi ambavyo vinawaleta kwenye ligi yetu. Kuna wengine wanavutiwa na pesa, kuna wengine wanatumia ligi, umaarufu wake, kuonekana kwake kama daraja wao kuonyesha viwango vyao na kutoka na kupiga hatua kwenda sehemu nyingine. Lakini unavyomtazama Jonathan Ikangalombo kwa umri wake, kwa kile ambacho amekiachieve kwa nyuma, unamwona naye tu ni mtu ambaye amekuja kujiboresha zaidi kimaslahi na sio kuja kupiga hatua kwenye career yake ya soka.